Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Kwa wana ambao wananishow love siku zote bana, kwa kusubscribe, comment, share bana story hizi pindi tu zinapochipuka. Nasemaga kwamba thamani yenu haijawahi na kamwe haitawahi kushuka. So wanangu wanafahamu kwamba mapenzi ni kitu kizuri sana, ila kuna muda bana mapenzi waga yanaumiza sana. So msanii kutokea 001 hapa nchini Kenya, namzungumzia bana Masauti, matikiti aliweza kumdondokea. Hii ni baada ya yeye kufanya interview fulani na mwana ambaye waga anafanya prank sana mtaani kwa jina la Rich World. Of course interview hii ambayo aliweza kufanya, tuliona kwamba Rich World aliweza kumjaribu Masauti kumtest bana mpenzi wa kwake ambaye anajulikana kama Tina, kuonekana kana kwamba anampenda ama anamcheat. So kwenye interview hii ilienda ikawa kwamba walimpigia demo wa Masauti ambaye ni Tina, na ilikuwa Tina anastahili bana kutaja jina la Masauti kama mpenzi wa kwake. So kwenye interview hii Tina baada ya kufanya interview hii walimuuliza kwamba mpenzi wake nani, so aliweza kumtaja mtu mwingine tofauti na Masauti ambaye alikuwa anaitwa Brayo.
Yoni aje?
Poa sana.
Leo niko na nani hapa hivi?
Masauti Kenyan Boy 001.
Kenyan boy.
Yeah.
Una date?
Yeah, of course.
Wagoan, sasa leo nitaka nipe namba ya manzi yako tumpigie juu kana kucheza. Mwacheka, mbona mcheat?
Okay, sawa.
Ah.
Haina noma.
Ina noma. Wai Jofed.
Nataka kumpigia umwambie nini?
Atajua kama anakucheza tu.
Oh.
Ni Jofed.
Ah, okay.
Wajua kwa kichwa.
Yeah.
Mapenzi wewe. Alafu kikurambe. Sio kizapata na kucheat unafanyaje?
Si tuacha tusikie tu. Mimi najiaminia mzee.
Sawa.
Ndio hiyo.
Yaitwa nani?
Anaitwa Tina.
Tina, niambie tuko wapi?
Wewe mpigie tu, si lazima ajue tuko wapi.
Sasa niambie tuko town.
Yeah.
Asiposhika simu sana pia mwingine. Najua hawezi kosa, si ndio?
Ati wengine? Ai, hapana.
Najua na backup naye.
Ai, hapana backup.
Tafuta tu.
Wewe msikizie wewe.
Tena kwa kuna mtu wake sasa. Hello.
Hello.
Tina sasa.
Poa.
Okay, unaongea na Richie.
Mhm.
So mimi nafanya ma interview tukigift say.
Mhm.
So nimepatana na boy ametupea namba na jina yako.
Mhm.
Sasa ametuambia anakupenda tu sana ndo mtu wake.
Okay.
Mbona cheka? So in order to gift na confirm utuambie jina yake alafu tuongea na yeye. Ako hapa.
Ati mgift.
Tumgift.
Gift ni gani hiyo?
Tutampea tu iPhone atakuonyesha.
Oh.
Jina tu, nataka utuambie tu jina yake. Mbona yuko na mcheat au uko na wengi?
Sina wengi but ni sawa.
Jina tu, make it sure.
Brayo.
Brayo. To Brayo.
Eh.
Mwambie wewe kitu.
Jamani, Ali tena nimeenda mpaka Brayo. Kwani Brayo ni nani tena jamani?
Kweli nazungumza na nani?
Hata sauti yangu jamani.
So bana, hii ilimshangaza sana Masauti. Of course ilimlazimu yeye kupitia of course ukurasa wake wa Instagram alienda kuandika hivi kupitia stories za Instagram: "This has really been a tough one. I've been trying but I still don't find the right words to express myself and let the world know exactly what is happening and what I'm going through. The best I can do is through my music. Life's no balance." So alizidi kuzungumza of course kupitia ukurasa wake bado wa Instagram kwenye stories pale aliweza kupost kipengele akiwa studio, akaandika pale hashtag Tina ambaye ndo mpenzi ambaye aliweza kumuumiza. Ulichokifanya nimependa sana, umenifanya nimeingia studio, nimerekod wimbo mzuri sana sababu yako. Hope itakubamba ukiwa na Brayo wako. Alama pale za of course akizungusha macho na alama ya kuvunjwa moyo. So Masauti of course ameingia studio, of course ameonekana pale akiachia bana muziki wa kwake, na kwenye caption of course ya video aliweka pale alisema kwamba "Hey Tina, thank you for everything, heartbreak.
I hope nita recover soon. Don't forget to share Kong. So bana, Masauti ni kama matikiti of course yamedondoka pale na ndio hali ilivyo kwa sasa hivi. Masauti anasema kwamba yuko vizuri, ila anatazamia kwamba soon atakuwa vizuri, ila kwa sasa ameingia studio kuachia ngoma ya Heartbreak ambayo aliweza kupewa na mpenzi wa kwake Tina. Hii ni baada ya of course Tina kuulizwa na of course Richie ni bebu wake ni nani, na akaweza kumtaja bana Brayo na sio Masauti. Da, kwa kweli hapo mapenzi bana. Hey, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment na I mean comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.